Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Tunaendelea na mfululizo wa silsila ya namna ya kuswali ya mtu ambaye ni mgonjwa. Sampuli ya nne ya kusimama ni kuwa mtu kwa sababu ya udhaifu ya imma ugonjwa au uzee hawezi kusimama wima peke yake, inabidi ategemee ukuta. Kwa hivyo hiyo ni moja katika sampuli ambayo inaruhusiwa ikiwa mtu hawezi, sio kuwa ni mtu tu goigoi au mtu ambaye hataki, la, ni mtu ambaye hawezi kwa sababu ya ugonjwa au sababu ya uzee, hawezi kuthubutu kusimama kwa muda mrefu. Kwa hivyo inaruhusiwa yeye asali kwa kusimama, lakini hali ya kuwa ametegemea ukuta na huku anasali, na hasatan akipiga takbiratul ihram na akisimama kadri ya uwezo wake. Kisha ikiwa ameshindwa kwa kusimama, anaweza kukaa huku anaendelea na sala, kisha ikiwa ataweza tena kusimama, ataweza mpaka atakapo maliza kuswali. Sampuli nyingine ni kuwa mtu kuswali kwa kiti, lakini ikiwa ataweza takbiratul ihram, inampasa takbiratul ihram asimame aelekee kibla pamoja na uso na kifua ameelekea kibla, hali ya kuwa amesimama, apige takbiratul ihram, Allahu akbar. Na mikono katika takbiratul ihram kuna sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ni kuleta mikono mpaka katika mashikio, hali ya kuwa mikono umeifungua inaelekea kibla, Allahu akbar. Au sampuli nyingine ni katika mabega, Allahu akbar. Mkono wa kulia uwe mkono juu ya mkono wa kushoto katika kifua. Kisha baada ya takbirat ihram atasimama kadri ya uwezo wake katika kusimama. Kisha akishindwa anaruhusiwa kukaa katika kiti au kukaa katika ardhi, huku anaendelea kuswali. Ataendelea kuswali mpaka mwisho, na zile hatua nyingine insha Allah tutaelezea namna gani atakuwa akisali. Kwa hivyo ikiwa aweza kupiga takbiratul ihram kwa kusimama, itabidi apige takbiratul ihram kwa kusimama na hafai kukaa ikiwa anaweza kupiga takbira ya ihram kwa kusimama. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.